Timu ya Singida Black Stars ambayo ilikuwa imekita kambi mjini Arusha ikiweka pre-season kule ikiwa inajiandaa na msimu mpya ambao unakwenda kuanza hivi karibuni, imetoa taarifa rasmi kwa mashabiki wake na wapenzi wote wa soka na kwamba tayari imeshaweza kucancel ama kuweza kuahirisha lile tamasha la Singida Big Day, taarifa ambayo imetolewa na kurasa wao rasmi wa Instagram wakiwa wameandika ya kwamba kutokana na ufinyu wa ratiba tumelazimika kusitisha tamasha la Singida Big Day 2025, tamasha ambalo lilikuwa lifanyike katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kule mjini Arusha. Kumbuka ya kwamba timu hiyo imekita kambi kule ikijiandaa na msimu wa mazoezi, na wamefanya hivi kwa sababu tu ya kwamba kwa sababu ya kwamba ratiba ya bodi ya ligi pamoja na ratiba ya michuano ya kimataifa imebana, na wao Singida Black Stars ni moja kati ya timu ambayo itakwenda kuwakilisha nchi kwenye zile timu nne ambazo zitacheza michuano ya kimataifa na wao wakiwa watacheza kombe la shirikisho barani Afrika, na wataanzia kucheza kule Rwanda na timu ambayo watacheza nao timu iliyocheza na Yanga katika mchezo wa kirafiki wa kule mjini Rwanda kule Kigali. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo itashangaza ama itaweza kustaajabisha mashabiki wengi wa soka. Kumbuka ya kwamba Singida Black Stars waliweza kuhamisha tamasha hilo kutoka mkoani Singida na kulipeleka mkoani Arusha. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Arusha walikuwa tayari wameshatamani kuweza kuwa moja ya wanafamilia wa tamasha hilo, lakini taarifa iliyotolewa na klabu imewafanya waweze kusikitika, na hata komenti za mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia wamekuwa kidogo wameinamisha vichwa chini kuonekana ya kwamba hawajaridhishwa na taarifa ambayo imetolewa na klabu. Kwa hiyo moja kwa moja Singida Black Stars watakwenda kuanza msimu pasipokuwa na utambulisho wa wachezaji ambao tumekuwa tukiuzoea ambao wamekuwa wakiufanya. Na ni taratibu tu wa timu nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya hivyo. Walianza Simba, wakafata Yanga, lakini tumeona mpaka Azam sasa hivi na wao wana tamasha lao kama ilivyokuwa kwa Singida na timu zote ambazo wanatambulisha wachezaji kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo kutokana na ufinyu wa ratiba, Singida Black Stars wameweza kusimamisha tukio hilo na ni rasmi sasa tukutane mwakani kama ambavyo mambo yakienda sawa na Mungu akipenda, basi Singida Black Stars wanaweza kutambulisha wachezaji wao kwenye tamasha la Singida Big Day kama ambavyo wamekuwa wakifanya misimu yote.